Kanisa la The Reality of Christ chini ya Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha kwenye ibada zinazofanyika kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana.
Sio kila kitu unachokipenda lazima uking'ang'anie. Kuna watu wengine kwenye maisha ni lazima ujifunze kuwaachia, kuwaendelea kuwashikilia na kuwa nao hata kama unawapenda. Kuna possibility kubwa wao wakachelewesha hatima yako.
Ibada ya maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali hufanyika kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni. Ibada nyingine hufanyika siku ya Ijumaa ambapo mtumishi humwombea mtu mmoja mmoja. Mahali ni Sinza Mori jijini Dar es Salaam, mkabala na ofisi za TAMWA. Jijini Dodoma tuna ibada kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni kwenye ukumbi wa Dia Mama. Wasiliana nasi kwa simu namba 0657 173322. Reality of Christ Ministry, where strangers become family.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 10, kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12.
Waamuzi mlango wa 6.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mstari wa 12 Biblia inasema malaika wa Bwana akafanyaje?
Verse 12. The angel of the Lord appeared to him.
Manake mstari wa 11 ni event iliyofanyika katika ulimwengu wa roho.
That means in verse 11 is an event that happened in the realm of the spirit.
Na aliyekuwepo pale kwenye ule mwaloni hakuweza kuona.
And the person who was there wasn't able to see.
Nisikilize.
Listen to me.
Kuna wakati ambapo Mungu anadili na mambo yetu.
There is a time that God deals with our issues
Anapoamua kugusa madhabahu za kwetu,
when he decides to touch our ancestral altars.
wakati mwingine hauoni kinachoendelea.
Sometimes you can't see what's happening.
Gideon, mstari wa 11, hana taarifa.
Gideon, in verse 11, he has no information,
Lakini yule malaika amekuja kwenye ule mji, ametafuta madhabahu inayosimamia kwenye ule mji, ameenda amekaa kwenye shina
but the angel came to the city. He found the altar for that city, and he went to sit at the root
la hiyo madhabahu kabla hajazungumza na Gideoni.
of that altar, even before he spoke to Gideon.
Kwa nini?
Why?
Mungu ni lazima ashughulike na madhabahu yako kabla hajakuagiza unapotakiwa kwenda.
God must deal with your altars before sending you where you should go.
Mungu akikupa assignment kabla hajashughulika na chanzo cha tatizo lako,
When God gives you an assignment, before dealing with the source of your problem, it's very easy
ni rahisi sana ukashindwa kufika unapotakiwa kufika.
for you to fail to reach where you're meant to.
Sasa nisikilize.
So listen to me.
Chini ya ule mwaloni
Beneath the terebinth tree,
kulikuwa kuna event pia inaendelea katika ulimwengu wa mwili.
there was something happening in the physical world too.
Na katika ule mwaloni
And in that tree,
alikuwepo mtu anaitwa Gideoni.
there was someone called Gideon.
Na pale Gideoni alikuwa anapepeta ngano.
And here Gideon was beating out wheat.
Anapepeta ngano chini ya mti wa
He's beating up wheat beneath the terebinth.
manake Gideoni anafanya kazi, lakini kazi anayoifanya anaifanya chini ya madhabahu ya ule mji.
That means Gideon is working, but the work that he's doing, he's doing beneath the altar of that city.
Si unanielewa? Na kwa nini Gideoni alikuwa anafanya kazi chini ya mwaloni?
And why was Gideon working beneath the terebinth?
Kwa sababu mti wa mwaloni ulikuwa na kimvuli kikubwa sana.
Because the terebinth tree had a great shade.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wakiamua kufanya kazi wanatafuta sehemu yenye kivuli.
So when many people wanted to work, they look for somewhere with shade.
Kwa hiyo physically, katika ulimwengu wa kawaida, ukimuuliza Gideoni kwa nini unafanya kazi chini ya mwaloni, atakwambia sababu ni kimvuli.
So in the physical world, when you ask him, why are you working beneath the tree? He'll tell you it's the shade.
Lakini katika ulimwengu wa roho tunajua Gideon anafanya kazi chini ya madhabahu.
But in the realm of the spirit, we know Gideon is working beneath the altar, but not for the shade,
Sio sababu ni kivuli, ila kwa sababu madhabahu imemshikilia.
but because the altar has him captive.
Na kazi anayoifanya pale ni kazi ya kupepeta ngano.
And the work that he's doing there is beating up wheat.
Lakini anapepeta ngano akiwa chini ya kivuli.
But he's beating wheat while beneath the shade.
Though anachokifanya ni kitu kidogo na sio kitu kizuri kutokana na potential alionayo, lakini hapo anapofanyia kazi kuna comfortability.
Though he's doing a small thing, but where he's working from, there is comfort.
Anafurahia kivuli, na kwa sababu ya kivuli anafanya kazi bila kuchoka.
He is enjoying the shade, and because of the shade, he is working without getting tired.
Kumbe katika ulimwengu wa roho ametengenezewa mazingira ya kuwa comfortable chini ya kile kivuli, ili asije akatamani kufanya kazi nje ya kivuli, kwa sababu siku atakapofanya kazi nje ya kivuli atakuwa ametoka kwenye ile madhabahu ya ule mji unaowazunguka.
But in the realm of the spirit, they've created a scenario for him to be comfortable beneath the shade, so he won't desire to work outside the shade. Because the day he works outside the shade, he would have left the altar of that city.
Nisikilize.
Listen to me.
Kuna wakati
There is a time
kwenye maisha unaweza ukaamua kuridhika,
in life you can decide to be content, and you know inside that what I am getting or what I am doing isn't my own.
na ukijua ndani yako hichi ninachokipata au hichi ninachokifanya sio cha kwangu, lakini unashangaa unaridhika kukaa kwenye hilo eneo na hauna mpango wowote wa kutoka kwenye hilo eneo,
But you're amazed that you're content in staying there, and you have no plan of leaving that place.
kwa sababu katika ulimwengu wa roho, though unajiona umeridhika kwenye kivuli, lakini kumbe umekuwa position kwenye madhabahu
Because in the realm of the spirit, though you see you're content in the shade, but you've been positioned at an altar and you're not realizing.
na haushtuki. Unajua, kama pangekuwa na jua,
Do you know, if there was sun,
Gideon angeondoka, si ndio?
Gideon would have left.
Lakini kwa sababu ya kivuli, kuna watu vivuli vilivyoko kwenye maisha yao sio kwa sababu Mungu amewapa comfortability, ila ni kwa sababu madhabahu zinawatunza kwenye hayo maeneo.
But because of the shade, there is the shade that's in their lives. It's not because God gave them comfort. It's because the altars are keeping them in those areas.
Unajiangalia, unaona hapana, hii sio sawa, lakini haufanyi jitihada yoyote ya kutoka kwenye hilo eneo.
You look at yourself, you say, no, this is not right. But you don't make any effort to leave from that place.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Malaika alipomwangalia Gideoni akasema, sitaenda kuongea kwanza na Gideoni,
The angel, when he looked at Gideon, he said, I won't go to speak to him first.
ngoja nimwache kwanza Gideoni, ngoja nikadili na ile madhabahu kwanza.
Let me leave Gideon first. Let me go and deal with the altar first.
Na nitakuonyesha namna ambavyo madhabahu ilishamwathiri Gideon.
I'll show you how the altar affected Gideon.
Ndio maana leo,
That's why today,
kwa sababu tunazungumza kwa habari ya malaika,
we're speaking regarding angels.
lazima wawe wengi sana kutusaidia humu ndani.
There must be many here to assist us.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Na tunataka sio tu waje kwetu, ila wakakae Kibororoni, waende wakakae Ukinga, waende wakakae Marangu.
Not only will they come to us, but they'll go to our altars and go to our ancestral places and go and sit in our altars.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Nataka nikuonyeshe kitu hapa.
I want to show you something here.
Nataka tuendelee mstari wa 12.
Verse 12.
Soma mstari wa 12 huo ambao tunaosoma.
Mstari wa 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Baada ya kudili na mwaloni,
After dealing with the tree,
malaika anamtokea.
the angel appeared to him,
Anaanza kumwambia.
and he starts to tell him,
Anamwambiaje? Anamwambia hivi: Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
the Lord is with you, mighty man of valor.
Nataka uelewe.
I want you to understand.
Anasema Bwana yu pamoja nawe.
He says, the Lord is with you.
Hasemi Bwana atakuwa pamoja nawe.
He doesn't say the Lord will be with you.
Wengi wanafikiri ushujaa wa Gideoni uliletwa na huyu malaika.
Many people think that Gideon's courage was brought by the angel.
No.
Na wengine wanafikiri Bwana kuwa naye
And others think that the Lord being with him
kulianza baada ya yeye kukutana na malaika. Hapana.
began after he encountered the angel. No.
Malaika anakuja kureveal.
The angel comes to reveal.
Anamwambia Gideoni, Bwana yu pamoja na wewe.
He says, Gideon, the Lord is with you.
Sio sasa hivi, ila maisha yako yote Bwana amekuwa pamoja na wewe.
Not now, but your whole life. The Lord has been with you.
Lakini pamoja na kwamba Bwana amekuwa pamoja na wewe, kuna vitu vilisababisha
But even though he has been with you, there are some things that caused for you to continue to press wheat.
uendelee kupepeta ngano. Kupepeta kwako ngano hakukumaanisha Bwana hayuko pamoja na wewe.
Your pressing of wheat doesn't mean the Lord isn't with you.
Bwana yuko pamoja na wewe.
The Lord is with you.
Na sio tu kwamba Bwana yuko pamoja na wewe, lakini wewe ni shujaa.
And not only is he with you, but you are a mighty man of valor.
Sasa unamwambia yeye ni shujaa.
So you call him a courageous man.
Kwa Gideon haikukliki.
It didn't make sense to Gideon.
Lakini malaika alichokuwa anakiongelea, alikuwa anazungumza kitu kilichoko ndani ya Gideon.
But what the angel was speaking of, he spoke of something that's inside him, something that he's been created for,
Kitu ambacho Gideon ameumbiwa, kitu ambacho hajawahi kukiona maishani mwake.
something that he's never seen in his life.
Lakini kwa sababu Mungu anajua alikiweka, anamwambia wewe Gideoni, wewe ni tajiri.
But because God knows he placed it, he says, you, Gideon, you are wealthy.
Wewe Gideoni, wewe ni mfanyabiashara.
You, Gideon, you are a businessman.
Wewe Gideoni, wewe ni mjenzi wa kimataifa.
You, Gideon, you are an international architect.
Haijalishi
It doesn't matter
unaishije ishije, ila sisi mbingu tunatambua kilichoko ndani yako.
how you're living, but us, the heavens, we recognize what's inside of you.
Sisi mbingu hatujui kazi unaoifanya ya kupepeta.
We heavens don't recognize the wheat.
Hii kazi ya kupepeta hatujakupa wewe.
You're beating the wheat we didn't give to you.
Lakini tunachokijua sisi tukikuangalia Gideoni ndani yako, tunaona kuna biashara kubwa sana ziko ndani yako.
But when we look at you, Gideon, inside of you, we see great businesses inside of you.
Ndani yako tukikuangalia tunaona kuna namna ambavyo hautakiwi kuwa limited.
Inside of you, when we look at you, we see there's the way you shouldn't be limited.
Hata kama unashindwa kufanya sasa hivi, lakini kuna namna umekuwa design ndani yako.
Even if you can't do it now, there's a way you've been designed inside.
Na sisi hatutaki kukiri kwa habari ya kupepeta kwako, tunaona ushujaa ulioko ndani yako.
And we don't want to speak of your beating wheat. We see the courageousness inside of you.
Kwa mimi malaika nikija nikikuangalia Gideoni, sioni hichi unachokifanya.
So when I look at you, Gideon, I don't see what you're doing now.
Ndani yako kuna kitu, kuna potential.
There's potential inside of you.
Lakini wakati huu anazungumza, Gideoni anapepeta ngano.
But as he's speaking, Gideon is beating wheat.
Ndio maana hali yako iliyopo sasa hivi haidefine hatima yako.
That's why your situation now doesn't define your destiny.
Wala wewe sio wewe kwa sababu ya hichi unachokifanya wewe sasa hivi.
You're not you because of what you're doing now.
Na kataa maishani mwako siku zote kujibatiza kwa mazingira ulionayo sasa hivi.
And rebuke in your life. Refuse to baptize yourself by the environment you're in now.
Sasa ona ambavyo haikuwa rahisi.
See how it wasn't easy.
Maana unajua ninapozungumza hivi, katikati yetu tuna kina Gideoni wengi.
Because as I speak this, among of you we have many Gideon.
Na leo Mungu anaenda kushughulika nao.
And God is dealing with them today.
Ona Gideoni anachokisema.
See what Gideon says.
Nisomee mstari wa 13.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 13. Gideon akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidian.
Gideoni anamjibu malaika.
Gideon responds to the angel.
Anamwambia, sikiliza malaika, mimi ninajua definition ya Bwana yuko pamoja nawe.
He says, listen, angel, I know the meaning of the Lord is with you.
I know very well.
Ninaelewa vizuri.
Lakini unachoniambia, ukiniambia Bwana yu pamoja nawe, huyu Bwana yuko wapi?
But what you're telling me, when you tell me the Lord is with you, where is This Lord?
Kwa sababu tayari tuko chini ya mikono ya Wamidian na sisi tu watumwa.
Because we are still underneath the Midian's hands and we are slaves.
Anapozungumza kwa habari ya watumwa, anamaanisha hatuwezi kufanya vile tunavyoweza kuvifanya.
As he speaks regarding slavery, he means we can't do what we're meant to do.
Tuko limited.
We are limited.
Sasa unaniambia Bwana yuko pamoja na mimi.
So you're telling me that the Lord is with me.
Huyo Bwana kuwa pamoja na mimi anafanya nini kwenye maisha yangu?
What is he doing in my life?
Kwa sababu nikiangalia bado tunateseka.
Because we are still suffering.
Bado Midian ndo wametutawala.
Midian is still ruling over us.
Malaika, ningekuelewa sana kama ungesema Bwana yupo pamoja na Wamidian.
I would have understood you, angel, if you had said, the Lord is with the Midianites.
Lakini ukisema Bwana yupo pamoja na mimi, wakati bado kodi yangu ya nyumbani ya chumba ambacho natakiwa kulipa, hiyo kodi bado inanishinda, huyu Bwana ana maana gani?
But when you say the Lord is with me, while my rent of what that I'm supposed to pay, it's still a struggle for me. What does this Lord mean?
Nisikilize.
Listen to me.
Hakuna kipindi kinachanganya kama adui amekushikilia, amekukamata, alafu watu wanakuambia Mungu yuko pamoja na wewe.
There's no time that's more confusing than when the enemy has trapped you and people tell you the Lord is with you.
Kwa sababu tunatakiwa kuona udhihirisho wa Mungu, sio tu rohoni, tumuone huyo Mungu mwilini.
Because we should see it, not only spiritually, but we should see him in the physical.
Gideon anamwambia, hiyo lugha yako mimi sielewi, na sio tu sielewi, siikubali.
Gideon says, I don't understand that language, and I don't accept it.
Lakini ukijiuliza kwa nini Gideon anakataa, ni kwa sababu ya eneo ambalo amekalishwa.
But when you ask yourself, why does he refuse? It's because of the place he's been located.
Na ndio maana kuna watu wengi sana wanafikiri Mungu hayuko pamoja nao.
And that's why there's many people who think God isn't with them.
Mungu yuko pamoja nayo.
God is with you.
Ndio maana unaota ndoto za kimungu.
That's why you have godly dreams.
Ndio maana unajazwa na Roho.
That's why you're filled with the Spirit.
Haisumbui mazingira yanayokupitia, lakini kama kilichokushikilia ni madhabahu, hivyo vitu vitakuwa vinatokea.
It doesn't struggle him. The environment that you're going through. But what is holding you was the altars. Those things will happen.
Utabanwa kwenye uchumi, utabanwa kwenye situation, lakini haimuondolei nafasi ya Mungu kuwa pamoja na wewe.
You'll be trapped in your finances and trapped in your situation. But it doesn't remove God being with you.
Kanisa la The Reality of Christ chini ya Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha kwenye ibada zinazofanyika kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana.
Sio kila kitu unachokipenda lazima uking'ang'anie. Kuna watu wengine kwenye maisha ni lazima ujifunze kuwaachia, kuwaendelea kuwashikilia na kuwa nao hata kama unawapenda. Kuna possibility kubwa wao wakachelewesha hatima yako.
Ibada ya maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali hufanyika kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni. Ibada nyingine hufanyika siku ya Ijumaa ambapo mtumishi humwombea mtu mmoja mmoja. Mahali ni Sinza Mori jijini Dar es Salaam, mkabala na ofisi za TAMWA. Jijini Dodoma tuna ibada kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni kwenye ukumbi wa Dia Mama. Wasiliana nasi kwa simu namba 0657 173322. Reality of Christ Ministry, where strangers become family.